Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lakini kwa namna ambavyo mwalimu Steven Barker anavyoamini vijana, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, kuna muda anamtumia Mbegu, kuna muda anamtumia Masinde. Hii inaonyesha namna ambavyo ukijituma ndani ya Simba unapewa nafasi kuitumikia Simba. Sisi kazi yetu mashabiki tumwahidi Chilambo tutampa support ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanatimia na malengo ya kwake yanafanyaje? Yanatimia. Klabu kubwa, waandishi mnaona inaendelea kufanya kazi na hili chela mchezo kamili,
Kwani kuna watu nawatisha Kisugu?
hatuwatishi, tunasema kilichopo na kinachoonekana. Tumedhamiria kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na tumedhamiria mwakani kuona namna ambavyo ligi ya NBC tunafanyaje, tunachukua.
Kwa hiyo ufanye vizuri na wachezaji hao wazao wa kina Chilambo barani Afrika.
Yes, unafanya vizuri.
Na wakina Chilambo Nasser,
Yes, unafanya vizuri. Yawezekana mchele ukanukia, lakini nani anapika?
Kwa maana
Si kila mchele ambao unaona unaweza ukawa unaleta ladha mdomoni kwa sababu ya kunukia kwake. Mchele unaleta ladha mdomoni kwa sababu Salma Saidi Nyakazenga mkewe wa Kisugu anakaa jikoni vizuri, anatengeneza na nazi, anaunga.
unamaanisha nini?
Muungaji mzuri wa kuunganisha kina Chilambo kufanya vizuri yuko Simba, Steven Barker. Na hili nasema kwa sababu nina ushahidi nalo. Nendeni mkaangalie Stellenbosch. Moja wakati mwalimu Steven Barker anayefundisha Stellenbosch ndio mwalimu ambaye alikwenda kuipamba ligi ya nini ya South Africa. Nendeni mkaangalia Mamelodi wakati Stellenbosch ina nani, mwalimu Steven Barker kwa Stellenbosch, 60% ya wachezaji wa Mamelodi walikuwa wanatoka Stellenbosch, ni vijana. Ninachoamini kuja kwake kusaidia kupata timu, maana yake muunganishaji mzuri na kuwatengeneza yuko nani? Yuko Simba.
Maneno
Leo hii nitakupa mfano ambao ulikuwa hai. Wewe Singano tulia. Taarifa zako ninazo, nisije nikakumbua katika watu. Moja katika waandishi walioandika vibaya na wamechukia sisi kwenda kuchimba dawa Jangwani, wewe. Leo mnamkumbuka Dickson Kibabage? Alikotoka alikuwa anapata namba.
hapati namba.
Alipokuja Simba, ngoja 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 ngoja, alipokuja Simba,
Na swali langu ndio lilikuwa hapo hapo.
alikuwa anapewa nafasi,
maana yake tuna mwalimu ana uwezo mkubwa wa kutengeneza vijana.
sio wale aliowakuta Simba walikuwa na uwezo mdogo kuliko yeye.
Wengine amewakuta ambao oe hai pale.
Wote wanacheza Simba, wote Simba. Ngoja ngoja, aliyemkuta Simba nani?
Mwingine acheze Mligo
Mligo
Mligo.
apate nafasi sasa ni
Shida, msiulize swali kimahaba. Mimi natoa ofa, nyinyi waandishi wa habari mliokaa hapa wote, nitajie mechi tatu ambazo unazojua wewe Mligo hajacheza.
nataka turudishe tena kumbukumbu nyuma.
Huwezi kupata. Ukimwona first half Kibabage, second half utamuona Mligo. Ukiona first half Mligo, second half utamuona nani?
Mtoto wa mechi.
Ziko mechi nyingine aanze kwa sababu sometimes mwanadamu anaweza kuamka afya mgogoro.
Mikoi, mmemsajili Nasairi ambaye hajapata namba sana Azam FC. Standard kubwa kama Simba. Huoni kama mmefeli?
Wewe mtazamo wako unaweza kuferi. Mfano mdogo nimeujibu hapa muda mchache uliofanyaje uliopita.
Standard ya Simba ni kubwa hivi sasa Mikoi.
Ngoja. Na ndio maana tunachukua wachezaji ambao Steven Barker anakuja kuwabadilisha, wanakwenda kuwa wakubwa, wanaitumikia Simba.
Nasairi unaweza ukambadilisha kwa haraka haraka hivi unavyodhania wewe Mikoi.
Kwanza mimi naamini kwamba mpaka Simba kwenda kumsajili ana kipaji, mpaka Simba amekwenda kumsajili ana uwezo.
Mmewacha akina Chasambi hapa ana uwezo Mikoi.
Yes, ni kweli kipindi cha usajili kuna mchezaji atatoka, kuna mchezaji anafanyaje, ataingia.
At the same
Majukumu ya mchezaji ili kupata nafasi ya mwalimu kwa sababu ya jitihada zake yeye mwenyewe. Mungu anatuelekeza hususan wanaume baada ya kumuumba mzee Adamu.
wachezaji wazawa ambao mnawaacha na wanaoingia at the same quality wanafanana Mikoi. Hili
Wewe kwa mtazamo wako Singano, kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari, lakini unajaribu kuingilia taaluma ambayo wewe si yako. Kwanza nikwambie Singano, najua unauliza maswali yako kwa sababu aliyekutuma namfahamu. Dhamira na nia yako na moyo yako ulikuwa ndani ya moyo wako Singano, watazamaji wanafanyaje? Wanajua.
Lakini ukweli uko hivi, sisi tunaamini wana Simba Chilambo ana uwezo kubwa, na ndio maana Simba tukaamua kufanyaje? Kumsajili.
Sasa hivi hamtengenezi timu tena KISUGU.
Ina maana mtengeneze timu
Mna timu ya ushindani.
Mwanaisha, umeuliza swali zuri, na ndio maana majibu yako hivi. First 11 ya Simba mwaka huu kwenye usajili haijabomoka, ipo. Hakuna mwandishi anaweza kubisha hili. Na hili lazima tuwapongeze management ya Simba, wale key players, kuhakikisha ndani ya Simba hawaondoki, isipokuwa kinachofanyika ni kuwaongezea nguvu waliokuwepo ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kufanyaje? Kukamilika. Imekuma sana Chilambo kuja Simba, utaumia. Nimezungumza na nimesema si kila utakachokiona dukani ukinunua kinaweza kuwa kitamu. Inawezekana mchele ukaununua, lakini mpisi akawa hawezi kupika vizuri mchele ukafanyaje? Sio, unaelewa vizuri?
KISUGU, msimu uliopita tuliweza kumuona mwalimu Fadlu Davids aliweza kufanya usajili, lakini katikati ya msimu aliweza kuondoka. Vipi kwa Steven Barker? Uwezo wako
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
umejipanga vipi?
Tunachokiamua na tunachokijua wana Simba, mwalimu wetu ni Steven Barker, master plan. Ndio mwalimu pekee toka afike Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Simba haijapoteza pointi.
Mikoi,
Kwa hiyo tunaamini Steven Barker tunaye na tunatamba.
wachezaji hao mnaosajili mnaweza kubatwa na Young Africans kweli ambao wanashusha?
Kabla mimi sijajibu, nenda kawaulize hao waliokutuma. Chuga hiyo, chuga hiyo, chuga hiyo. Nenda kawaulize Chuga itabato na timu ambayo iko katika standard ya 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ulioenda kuuliza hao. Na ndio maana mimi Singano na kuchukia na kukataa.
Muone akipata nafasi.
Wewe unauliza Simba tu. Simba, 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 mchezaji wachezaji wazao. Chuga hiyo, chuga Ulaya.
Mimi binafsi sina shaka na Chuga hapa hapa Bongo,
Angoja, chuga, chuga, chuga Ulaya.
Tanzania
lakini
Sasa
wanasema mwakani tena.
sina shaka. Sina shaka na Chuga. Anajua boli Mikoi.
kama wanasema mwakani tena, labda wamwagize baba yao akufikia endelee kukata magori. Mbona mmecheka waandishi, mmefurahi?
So kwa sajili ambazo nyewe mnasajili na wao.
Moja katika timu iliyofanya usajili bora ni Simba Sports. Na ndio maana dirisha dogo tulipoongeza nguvu, ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC haijapoteza point 3. Nani anabisha? Nani anabisha waandishi? Hii ni Simba. Hii ni klabu kubwa. Ndio timu ambayo tunaamini ina dhamana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Leo hii waandishi wa habari hamtaki kusema kwa sababu baadhi yenu nafsi zenu zimeamua kufanya hicho ambacho kilifanyaje kilichofanywa. Nchi sasa hivi inapeleka timu 4 kwenye mashindano ya kafu. Nini historia yake? Nini chanzo? Maana yake ni Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Tumepata pointi ambazo tumekwenda kukizi vigezo, na ndio maana leo inapeleka nchi timu 4 kwenye mashindano ya kafu. Klabu bingwa 2, shirikisho 2. Kwa hiyo Simba tutakapopata hii nafasi tunakwenda kuitumia vizuri, kwa sababu tunajua sisi ndio tuna dhamana kwenye nchi hii. Tusifieni, tupongezeni basi. Kazi mmeshika tu, wachezaji wa ndani, wachezaji wa ndani. Sisi Simba tunaamini kwamba wachezaji wa ndani wana uwezo na ndio maana tunaendelea kuwasajili. Leo Singano anakuja kwenye vyombo vya habari anawashawishi Simba kisaikolojia, kwanza tusiwaamini wachezaji wa ndani. Kwa Simba umenoa no Singano. Tutaendelea kusajili wachezaji wa ndani kwa sababu tunaamini wana uwezo na kuja kuitumikia Simba.
Inaonekana wanakuja pale alafu wanaondoka ikiwa hakuna kitu chochote ambacho ni vijana wanatakiwa kupata.
Ndio usajili zilivyo. Kuna muda usajili mchezaji atatoka na mchezaji anafanyaje?
Vijana wengi wameonekana wanafeli.
Ataingia.
Ndio shida inakuwa hapo.
Sasa nenda kawaulize kwa nini wanafeli. Nenda kawaulize nyinyi vijana, Simba wanakupeni imani na nyinyi, Simba wanakupeni hela, Simba wanakupeni fomu, nyinyi kwa nini mnafeli? Uliuliza
Nauliza.
nani anafeli katika Simba na wachezaji wenyewe? Nani anafeli?
Inaweza kuwa ni timu wachezaji wanaenda wanapata hawapati nafasi.
Kama timu inafeli, kwa nini iliwachukua?
Wachezaji wakienda hawapati nafasi.
Sasa mimi nataka nikupe ofa wewe Singano. Nataka nikupe wewe ofa Mwanaisha Rukali. Hela yangu ya kula imebakia mfukoni 20,000. Na nikitoa hii wadau watasikia, watanitumia namba yangu ndio lele nitaokota, maisha yataenda. Wewe niambie mchezaji gani unaamini Simba mzawa hajapewa nafasi ili uchukue 20,000?
Sawa.
Sawa, Simba.
Omari
Kaangalia listi ya Simba.
amepewa senki.
Kaangalia listi ya Simba. Nasema kaangalie listi ya Simba.
Binafsi hata
Sasa leo natoa mtihani, natoa ofa nyingine. Wewe Omari Omari alikuwa anavaa jezi namba ngapi Simba? Sasa jezi hujui utamjua mchezaji.
Ladaki hajapewa nafasi ya kutosha.
Moja katika vipaji ambavyo naviheshimu sana Ladack Chasambi, mdogo wangu. Na imani alipata nafasi, ni mchezaji mzuri, ni kipaji ambacho Watanzania tunakitegemea, lakini Chasambi anajua kuna muda kwenye timu utacheza na kuna muda kwenye timu hutocheza. Kama ataondoka Simba atapata nafasi sehemu nyingine, na imani atakwenda kuonyesha kipaji chake, atakwenda kuipambania na inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo yake atakwenda kutimia.
Kelvin Nashon, mkata umeme ndani ya Simba, anasema kabla hujamfikia Rushine De Reuck na Ismail Tule, inapaswa umpite Yusuf Kagoma na Kelvin Nashon.
Moja katika ndoto ambazo zimekwenda kutimia ni hizi. Mara nyingi nilikuwa naota naokota hela nikiamka asubuhi sina. Lakini kuna siku moja niliota kuona namna ambavyo nashuhudia kwa mara nyingine tena kwenye timu kubwa, kwenye timu bora barani Afrika. Namba 6 anacheza Kagoma, namba 8 anacheza Kelvin Nashon. Alafu nikawa naangalia mastreka wa timu nyingine wanapata tabu. Zile ndoto sasa zimetimia. Kelvin Nashon hatimaye amekuja kuwasili Simba Sports. Hongera mwenyekiti wa bodi Clatous Magori, hongera makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba na kamati ya usajili, mmefanya kazi nzuri. Wana Simba wamefurahi, wana Simba wameenjoy. Moja kumuona mchezaji mzao mwenye kiwango kikubwa Kelvin Nashon anakuja Simba Sports. Nimwambie Kelvin Nashon amekuja kwenye timu kubwa, tuna malengo makubwa, aje pambane, hakikisha malengo ya Simba yanatimia na malengo yake yanafanyaje? Yanatimia. Kwa sababu moja, Yesu hajawaacha wale ambao wanaowaongoza katika dunia. Aliwaambia yafaa mimi niondoke. Endapo nisipoondoka, kwanza alianza kusema mimi ndimi njia ya uzima na kweli. Huwezi kwenda kwa Baba ila nchi hii. Ukitaka kwenda Ulaya nenda Simba kwa mchezaji.
Si yani ukitaka kwenda Ulaya uende Simba.
Simba ndio njia.
Kevin amesoma maandiko ya Yesu aliposema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba. Kevin kila akikaa ameanza Singida akaona ola, kila akikaa Pamba Jiji ola. Na mimi namwambia Kevin, ukienda kuonyesha kiwango kile, ukienda kuonyesha jitihada zile, malengo yako yanakwenda kutimia. Miaka miwili mingi Kevin, tutakuona unatoka Simba Sports unakwenda zako wapi? Sema basi amin. Mbona nakuitikia?
Sugu, ratiba imetoka bwana siku ya leo.
Ya, nimefurahi sana na naipongeza sana bodi ya ligi, lakini naipongeza sana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Moja, inaonyesha mabadiliko makubwa na ndani na wakati. Ratiba imetoka. Nafikiri Simba tunaanza na Kagera Sugar. Tukitoka na Kagera Sugar tunakuja na Pamba Jiji. Tukitoka na Pamba tunakuja kucheza na Singida Black Star. Moja, kabla sijamwagia maua bodi ya ligi. Lakini hizi mechi zote Simba anatakiwa kucheza nje na uwanja wake wa nini? Wa nyumbani. Lakini ratiba imezingatia pia kuangalia maslahi mapana ya vilabu hivi. Maana yake unapokwenda kumpangia Simba kwenye kanda moja na kwenda kumaliza mechi zote, hii unamtengenezea mazingira mazuri hata kwenye bajeti ya maisha yake, sio nenda rudi. Hongera sana bodi ya ligi kwa namna ambavyo ratiba ilivyotoka. Najua kuna muda mwingine wanakutana na changamoto bodi ya ligi, wanaweza wakatoa ratiba, lakini nchi kama nchi kuna mambo yakatokea. Kuna muda mambo yanatokea ambayo yako nje ya uwezo wao. Hatupaswi kuwalaumu bodi ya ligi, dhamira na nia zao sio hizo kwenda kubadilisha ratiba, lakini kimsingi kwanza tusifie hiki ambacho tunafanyaje tulichokiona. Lakini nipeleke maneno yangu kwa wana Simba, tunaanza safari ya mafanikio, tunaanza safari ya matumaini. Siku moja nimekaa na dada yangu Mama Doris, nimekaa na blaza wangu rais wa Dodoma Juma Katenga, wakanambia hili ukitaka kufanikiwa lazima usimame na msemo unaosema umoja ni jambo jema, utengano ni nini? Tunaweza tukasajili wachezaji wazuri Simba, tunaweza tukawa na management nzuri Simba, Tunaweza tukaona technical bench bora Simba, lakini sisi wana Simba wa chini kama hatukuweza kuungana, malengo hayawezi kutimia. Ili malengo ya Simba yatimie, tuwakumbuke wazee wetu akina Yusuf Wazari waliopita, tuwakumbuke maneno ya kina mzee wetu mzee Kilomoni. Wametengeneza slogan ya Simba wakasema Simba nguvu moja. Tukisimama kwenye slogan ya nguvu moja, kwanza tunakwenda kanda ya Ziwa kwenda kukusanya point 9 na goli 12. Na haya maneno nasema na maana. Moja katika ma-influencer ambao hawakurupuki ni Kisugu. Nisikilizeni waandishi wa habari. Leo hii kaburi la Chalifu lile pale, wako wana Simba wanapambana kuivuruga Simba.
Kisugu. Mbona mapema hivi?
Wako wana Simba wanaendesha vikao kuibomoa Simba. We mzee, unajua maeneo ya kwenu jana Kisutu hakukuwa na mkutano saa 4 asubuhi? Njoo hapa kwenye mic ukatae. Tuambizane ukweli ili tufike.
Wasaliti bado wanaendelea ndani ya Simba Kisugu.
Watu 30 wameitana jana wakiongozwa na viongozi wao watatu. Kimbaya zaidi wanawaambia wiki ijayo njooni, kila mmoja bebe picha zake za nini. Najua malengo ya picha ni nini. Yako mengi Kisugu napaswa kuyazungumza, lakini si nyakati zake. Hizi nyakati za kuhubiri amani, nyakati za kuhubiri umoja, kuona namna ambavyo Simba anakwenda kufanikiwa kwenye mipango yake. Simba ikishinda hajashinda magoli, imeshinda Simba. Simba ikishinda hajashinda Mangungu, imeshinda Simba. Mbaya zaidi, hichi kikundi kinaonekana kiko kwa ajili ya maslahi, hakiko kwa ajili ya maslahi mapana ya Simba Sports. Walaaniwe nyinyi waandishi wa habari, marafiki zangu, nawapenda sana, na niko mipango, naongea na wadau na watanisikia, wanichangie hata mbuzi watatu nifanye mpango, nikutane na waandishi wa habari niwapongeze katika hiki. Wewe Sanga, huyu kijana wako Singano, ole wenu mwikate interview. Mimi naongea kwa maslahi mapana ya Simba Sports. Moja, kwa nini naongea? Kwa sababu ya maslahi mapana ya Simba Sports. Mimi faraja ya familia yangu ni Simba kufanya vizuri. Mimi mwaka jana babangu alikuwa anaumwa, nikakaa naye nyumbani miezi 6, nimemuguza, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Siku moja mzee alikuwa anatetemeka sana, presha imempanda, amelala chumbani. Mjukuu wake Farsi Tarki anasikiliza mpira, basi sauti kaiweka kubwa, Mbaraka Mpenja analalamika, anasema huyu ndo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Mzee alitoka ndani akamuuliza vipi huko, akamwambia baba mwamba, babu mwamba akashafanya nini? Akamwambia pressure ilikatika shehe. Yaani leo Simba ikienda kufanya vizuri, baba yangu pressure inatoka, maisha yake yanaendelea, ana enjoy. Leo siwezi kumwacha kizuruda mmoja anayekuja kupambana ili kuhakikisha Simba sifanye vizuri. Akome.
Kisugu ni nani huyo? Maanake watu wana maswali mengi.
Nyakati sahihi ni nyakati za Mungu. Mungu akiniamrisha kutaja nitataja, kwa sababu naamini katika khairi min Allah, shari min Allah. Nyakati sahihi zikifika nitasema. Guys, watu wanapambana. Leo hii kuna mchezaji imekuja ofa zaidi ya 3 billion point 5. Management wanasema hatuwezi kumtoa kwa sababu Simba wana malengo yao. Wewe si tulikupa nafasi, umeshindwa, kaa pembezoni, waachie wengine, maisha yaende. Simba sio sehemu ya kutafuta pepo. Kama unataka pepo usiende msikitini na makanisani. Niwashukuru sana waandishi wa habari.